Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Nimemlea vizuri mpaka amekusha kuja kuwa mkubwa, na sasa hivi anajitegemea. Sasa anarudi kuniumiza mimi namna hii. Sasa hii
Ni mzee mwenye zaidi ya miaka 70, miongoni mwa wazee awali, akipaza sauti kulalamikia vitendo vya ukatili vinavyofanywa na baadhi ya watoto wake, huku matukio ya kupigwa na kijana wake yakimpa simanzi na majonzi mzee huyu.
Na unafikiria mtoto anayenitendea hivi ni yule yule niliyemzaa mwenyewe? Ni yule yule nilimlea nikiwa katika mazingira mazuri, nikiwa katika hali nzuri, nilikuwa na kazi.
Matukio hayo ya ukatili kwa wazee, likiwemo la baadhi ya vijana kuwatelekeza wazazi wao kwa kutokutimiza wajibu wa kuwahudumia wazee, pia ni kati ya matatizo yanayotajwa kuwakabili baadhi ya watu wenye umri mkubwa na hivyo kushambuliwa haraka na maradhi mbalimbali.
Sababu kama kijana humtunzi mzazi wako, nani atamtunza? Kwa hiyo lazima atapata maradhi na vitu kama hivyo. Lakini kama tutakuwa tunawatunza wazee wetu, nadhani hata swala la maradhi kuwapata litakuwa ni changamoto sana.
Hiyo inaweza ikawa ni sababu mojawapo, kwa sababu mzazi kama anakosa huduma kwa wazazi, kwa mtoto, lazima afya yake itazofuli hali na mambo mengineyo.
Kwa kutambua madhara yanayosababisha baadhi ya wazee kuwa na maisha duni na hata wengi wao kupoteza maisha kwa kukosa huduma za msingi ikiwemo ya vipimo na matibabu, vijana wanasema sasa wanao wajibu wa kuwahudumia wazazi wao ili hazina hii iweze kuwa na ustawi bora.
Kwa kweli, kwa jukumu la kuwalea wazazi wetu ni haki yetu sisi kama vijana. Wao wametulea sana mpaka kutufikisha hali hii tulipo sasa. Nasi tunapaswa kuwalea kama walivyotulea wao.
Nadhani ni jukumu letu sisi kuwatunza wazazi kwa sababu wao wametutunza sisi tulipokuwa wadogo mpaka kufikia ukubwa. Kwa hiyo kuwasaidia nadhani haitoshi. Kuwatunza ni kitu cha pekee na ni kitu bora sana kuwatunza wazazi wetu.
Viongozi wa serikali wanasema ipo mipango mizuri iliyowekwa ya kuwahudumia wazee yakiwemo matibabu ya bure.
Lakini namna nzuri ya kuwaelimisha wazee wetu ni namna bora ya kuboresha afya zao, kuimarisha kinga ya mwili ili kuepukana na maradhi nyemelezi ambayo husababishwa na uzee. Na wakati mwingine tuwasaidie kuwahimiza kufanya mazoezi hata kwa kutembea kilomita 1, kilomita 2 kwa siku inatosha kuwa ni sehemu ya kuimarisha afya.
Hata hivyo, baadhi ya wazee hususani waishio vijijini wanaishi maisha duni yaliyotopea umaskini, wakati watoto wao wakiishi maisha mazuri huko mjini. Oliver Moto, Star TV.